Mr. Speaker sir, kwa majina mimi naitwa William Jahom. Mr. Speaker, nikiguza hapo kwa Madagascar kidogo, naambia Wakenya tusiwe waoga. Ni kama sisi ndio tuli invent formula ya kucalculate mathematics, lakini sisi tulipata wrong.
Hey.
Kile ambacho kilifanyika Nepal, Madagascar sahii jamaa walitoa hapa kwetu Kenya.
Hapa.
So ni sisi ndio hatujatumia formula yetu.
Time is coming.
Inafaa tutumie formula yetu vizuri. Kasongo aende nyumbani before 2027.
Now you are talking. Now you are talking.
Ya pili, Mr. Speaker sir, tumerealize ya kwamba kumbe State House ni bure kabisa.
Kabisa.
Kumbe kuua GSU ni rahisi vile pale State House.
Hey! You have a point, my brother.
Yaani Wakenya kuua GSU ni rahisi kama kusukuma mlevi mtaroni.
Ni haraka.
Wakenya tusiwe waoga.
Eh.
GSU pale State House wale ni scarecrow, sio security. Yule jamaa aliua GSU jana akitumia arrowhead. Huyo jamaa asiuliwe.
Eh.
Huyo jamaa awekwe remand vizuri, apewe chakula vizuri. 2027 tunamhitaji.
Napewa njia hapa Nairobi. Kama vile tunasema Kimathi Road.
So naambia Wakenya
Eh.
tusiwe waoga.
Is a hero.
Speaker, your protection please. Sasa tunaomba.
Ulisema wewe ni wa 11, tunakumbuka.
Ambia Uislamu akae chini, leo si Friday. Leo si Friday mzai.
Nimeona huyo suspect, kwa sababu tunasema yeye ni suspect.
Eh, sio Friday leo. Tutetee mashuka.
Amepelekwa kotini, magistrate ama jaji hajaamua kama yeye ndiye alimuua, lakini alisema alitumwa na shetani. Ni ukweli. Yesu amevaa bulletproof, Yesu ako na bunduki, Yesu ako na risasi, na bado ameuliwa na arrowhead.
Si shetani, ni Mungu bro. Eh. Na kuna training.
So Wakenya tusiwe waoga.
Hivyo hivyo ndivyo inakuwaga.
Eh.
Ya pili, Speaker, protect me please. Ya pili, nimeona Ruto leo.
Uh-huh.
Ruto amevaa magwanda za wanajeshi. Yaani Ruto amevaa magwanda za wanajeshi na jui hata kupiga salute. Nashangaa Ruto anavaa hizo magwanda za wanajeshi anatutishia ati 2027 tukileta mchezo tutauawa.
Eh.
Hakuna hiyo Ruto. Hakuna.
Nataka kukufa.
Barabara ya kwenda Sugoi nilisema ijengwe na ikuwe one way, akiingia asitoke.
Eh. Eh. Eh.
So William Samoei Ruto nakwambia, this time round enough is enough.
Uh-huh. Is enough.
Tutakutoa hata kama mtaongeza kura, tutawatoa nyinyi wote.
Huyu amelipwa huyu. We, huyu amelipwa. Kwa huyo. Huyu amelipwa. We. Wacha kucheka. Wewe, wewe. Wewe, wewe. Wacha kucheka, pesa iko hapa. Kwa hiyo mzai hapa. Wewe. Huyu amelipwa huyu.
Haya, ya tatu,
Wewe. Wewe.
ya tatu,
Wewe, wewe. Huyu amelipwa huyu. Atoke hapa. Eh. Huyu atoke hapa huyu. Eh.
ya tatu.
Guy.
Leo nimeona Aden Duale kwa Parliament Committee. Aden Duale anabishana na juniors MPs. So Aden Duale nakuambia ya kwamba tumeona umepiga kelele sana, tunataka utuambie hizo ghost hospitals ni za nani? Ghost patients ni akina nani? Na hiyo pesa ilipotea kwa SHA 10.6 billion
Uh-huh.
Na tujaona mshtakiwa.
ilikuwa recovered, hiyo pesa iko wapi?
Na tujaona mshtakiwa.
So Aden Duale nakuambia Tukisema SHA haifanyi kazi, mnatuambia inafanya kazi. Juzi tulisema SHA haifanyi kazi, Silvanus Osoro akachukua kazini wake akapeleka hospitali, kazini wake akatibiwa na ujanja ujanja, akaandikiwa SHA ya 240,000. Alafu akamwambia kazini wake nenda kwa media. Kazini wake akaenda kwa media akasema yeye ametibiwa na SHA ya 240,000.
Wapi?
Hii serikali wajinga waliisha hapa Kenya.
Kabisa.
This time round enough is enough.
Enough is enough.
Ikifika 2027, William Samoei Ruto, wewe ni one term na wewe ndio uta break record hapa Kenya.
Eh. Nyumbani. Nyumbani.
So this time round.
Mwambie nyumbani.
Dakika moja, dakika moja please. Haya, ya mwisho hapa Nairobi tunaona watu wengi wanakuja wanataka gavana sijui nini nini.
Aha.
Au wote lazima tuangalie ni akina nani, lazima waangaliwe vizuri, kwa sababu hapa Nairobi watu wanaiba pesa mingi sana. Sahii Sakaja anafanya kazi hapa, lakini gavana wa Nairobi, wacha niwaambie, sio Sakaja.
Uliitisha.
Gavana wa Nairobi ni Farouk Kibet. Hiyo ndo maana tuko na hizi shida hapa. Sakaja ni mfano. So naomba serikali, national government, achia watu wafanye kazi, watu wa Nairobi.
Wewe. Wewe, sema huyo mzai.
Si ulisema wewe ni namba 11.
This time round, enough is enough.
Wewe. Ama babu ya mzai nakuja hapa.
William Samoei Ruto, we ni one term. One term.
Kuonyesha. Mimi Gen Z, nimekula shida wewe. Huyo mzai ako na mchezo wewe. Gavani sahi.